Alikuwa anajua ni huduma iliyo ngumu. Bwana asifiwe. Ni huduma inayohusisha kuangusha ufalme, ni huduma inayohusisha kumnyang'anya mtawala watu waliokuwa na watawala, ni huduma inayohusisha kuja kuwasahihisha watu waliojenga himaya kwa miaka mingi katika uongo na udanganyifu. Bwana asifiwe. Ilikuwa ni huduma ambayo inahusisha yeye mwenyewe kujitoa kwa aibu ya hali ya juu. Kwa hiyo alijua kwamba ni kitu kinahitaji nguvu. Sasa ili asiende kichwa kichwa, ili asiende mwisho wa siku akashindwa, kwa sababu Yesu alikuja akiwa ni Adamu wangapi? Wa mwisho. Haleluya! Yupo Adamu wa kwanza ambaye yeye alishindwa, na yupo Adamu ambaye pia amekuja ili atembee katika ushindi. Sasa ili asianguke na kushindwa kama Adamu wa kwanza, ili asidanganyike na kushindwa kama Adamu wa kwanza, na mwisho wa siku akafeli kwenye maeneo mbalimbali na kushindwa kufikia malengo aliyo nayo, Yesu alipanda mbegu ya kuomba na kufunga.